Wamama, eh? Wamama! Wamama, eh? Wamama! Wamama, eh? Wamama! Wamama, eh?
Poa sana. Mimi nini?
Wamama rudi! Wamama rudi! Wamama rudi! Leo naingia parliament. Wacha nitetee wamama.
Okay, welcome back, ladies and gentlemen. Guys, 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 guys. Let me tell you one thing. ERIC OMONDI being arrested. ERIC OMONDI being arrested. What is the reason behind this? What makes ERIC OMONDI to be arrested yesterday? Watch, then I will come for more reaction. But remember to sub, to like, and to comment on the video. You as MIKEANN'S REACTION. God bless you so much as you are doing so in this YouTube channel. Thank you. God bless you so much, guys.
Asante sana. Tumekuja hapa siku ya leo kuona ERIC OMONDI. ERIC OMONDI was arrested earlier today at around 12:15 p.m. He was arrested at Jomo Kenyatta International Airport while in the plane going to Kisumu County. And ERIC OMONDI's charge, an alleged charge, as per the reports that has been written by the DCI officers, is that he was obstructing vehicles during the past protests. The protest that led, actually, when the fuel prices went up, there was a protest that was called by the matatu drivers and Kenyans because of the increment in fuel prices, and Kenyans were annoyed, went on the streets to express their grievances. There were some who were arrested, arraigned in court, and today ERIC has been arrested because of that same incident, alleged same incident. I want to tell you as ERIC's advocate that that charge is frivolous, the charge is fickle, the charge is limping, the charge is vexatious. The DCI officers are on a fishing expedition, and all these razzmatazz, all these things that they are doing are infertile imaginations. There is nowhere this will go to. It is clear that the government is busy persecuting its citizens. By Monday, ERIC will be out. We've tried to beg so that ERIC could be released on a police bond, but they have refused. So on Monday, I'm very sure he will be released. We will be there. And I want to tell the DCI officers to come prepared.
Na je, umepata kujua kwa nini it has taken them long?
But you know how the DCI officers operate. The moment they arrest you, they were planning to arrest him on a Friday so that he could sleep in the police station, in the cells from Friday to Monday. I think that is why, and I don't know why this notion that they think that if somebody sleeps in a police station, then it's really punishing. It's not punishing. Actually, to me, it gives you an opportunity to have a me time. You're alone, you can communicate to yourself, you can realign your ambitions, you can think about your vision.
Hatuna nguvu, hatujakula, tumefungiwa nyumba, watoto hawajasoma, lakini tufunga barabara, polisi ananiongelesha. Wetangula akuje. Wetangula akuje. Hapana, tufungie barabara, tukifunga ndio unaniongelesha. Mimi niko na heshima. Mimi niko na heshima. Amu sasa mnaniongelesha, lakini gari zikipita mnatuangalia na jua. Tusifungue barabara. Wasee msitoke kwa barabara. Tunataka Weta. Tunataka Weta. Tunataka Weta. Tunataka Weta. Ita Wetangula. Hapana, ita Wetangula. Akuje aniingize ndani, wenzangu waende.
I respect you, sir. But you didn't talk to me.
Songa nyuma, songeni nyuma.
Oh.
Poa sana.
No, government is infringing on everybody's right. Tusiongee juu ya wewe, msifungue barabara tafadhali. Mheshimiwa, tukiongea juu ya kuinfringe rights, tusianze hiyo topic. Government imeinfringe kwa rights ya watoto wadogo waende shule.
That is why
This is a very small thing. There are other roads they can follow. This is a very small road. You can divert traffic, but you cannot divert school fees. You cannot divert unga. You cannot divert the livelihoods of Kenyans. You cannot divert fuel. But traffic you can divert. Wewe msitoke hapo. Alafu tukifungua tutasaidika aje? Hatusikizwi. Sasa unasikiza kitu
Tutaongea. Tutaongea na Wetangula atakuja.
Iko tushapeana. Iko na tu ya 5%. Hawasikiangi hawa wanasiasa. Hawasikiangi hawa. Hawasikiangi. Wewe msitoke hapo mpaka Wetangula akuje. Hawasikiangi. Siku moja tu mtupatie leo peke yake. Nikifungua watanisikia, tukiangi kila siku. Nikifungua Wetangula atakuja hapa nje. Anamjua. Ni mtu na mheshimu.
Sasa umekuja hivi hakuna hata document.
Niko document nishapeana, si nilikuja ujiona. Eh. Wana discuss tu pesa zao.
No, document umeleta.
Nilileta. Wamenyamaza Zile siku tulikuwa na wewe.
leo.
Nikaleta hapa, nikakuja mpaka na nyumba. Nikakuja mpaka hapa nikashikwa. Nikakuja mpaka hapa nikaimba. Lakini tukienda wana discuss. Si ndio hiyo wamekataa kupitisha. Na wanaongeza tax.
Ah, usichonge, unaleta document tu.
Nimeleta. Wewe msifungue. Wewe wasema mzee. Msifungue hapo.
Ah, pole bana.
Unajua nifunga barabara. Tunaimba hapa sauti imepotea.
Unajua heshima ni kitu ya maana sana.
Ndugu yangu,
Na tunaendelea na kurisisha.
Weka polisi. Mimi nitakuja nataka hawa watu wasikie nini.
Lakini sasa unanifungia kwa barabara.
Nisipofunga hawatasikia. Maisha inaendelea nao wanaumia, ona vile amesweat.
Watasikia. Umesikia?
Tuitie mtu, tuitie deputy speaker.
Wewe mshahara karibu kuingia.
Tuitie senator. Tuitie senator.
Hata seneta mmoja aongelee.
Eh, moja tu.
Seneta tu mmoja aongelee.
Moja tu.
Polite demonstration whereby we have to be heard. Polite demonstration. We have to be heard. Eh? Yes.
Sasa
Akuje mmoja tu kwani.
Atakuja. Funga tu barabara. Unajua kufungua barabara.
Hapana, hatakuja. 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 Hatakuja.
Traffic pia amefungia.
Ai, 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 mpaka traffic akarudi. We, hii ni fire.
So on Monday tunaenda maandamano. We need to be very clear. Tunaenda kuandamana na vibuyu, tutakuwa CBD na vibuyu zetu tukidemand that the fuel prices ziende chini. Yeah? Ziende chini because mchague kitu moja. Muamue kama ni nyanya itapanda ama ni unga ama ni rent ama ni shule ama ni fuel. Haziwezi kuwa ni zote. Sasa tumekataa, tumekataa na mtajua tukisema tumekataa tunamaanisha nini. It will not be business as usual. Hamutapenda, hamutapumua. Tutakanyagana shingo. Tukanyaga shingo, tumenyamaza. Sasa tutavurugana. Tutaanza kuvurugana Monday. Haitakuwa sawa hapa Kenya.
Hi guys, a lot is going on in this country and I know it is overwhelming. Children are disappearing, fuel prices are high, there's the issue of the finance bill, there's a lot of gender-based violence going on. Kuna mama alichomwa akakufa, mwingine tena amechomwa juzi, watoto wamechomeka jana, 16 girls and over 74 are in critical condition. Kuna Ebola that is on the way.
Nimesikia kuna facility inatengenezwa for Americans waletwe. So it is overwhelming. There's a lot that is going on and people are wondering, what's happening? I want to try and explain it, not politically, but spiritually. I think what is happening is it's the end of an era. You see, when you get old, when you are in your sunset years, everything fails. Your legs fail, you become very frail, you can no longer walk properly. Your hearing fails, your seeing, your eyesight fails, your breathing fails, your systems fail. What is happening in Kenya is natural. It is spiritual. It is the end of an era. You see, since 1963, there has been a system of oppression, corruption, and lack of empathy. We've had leaders, or rather politicians, who don't think about the people, who don't care about the people. You saw what happened yesterday. There was a prayer breakfast that went on for hours without a mention of Utumishi Girls. All the speakers, it is only the president who mentioned it at the tail end, as Linus Kaikai has rightly put it. It shows lack of empathy. It is an inherited culture from Kenyatta to Moi to Kibaki. We appreciate them. We respect them. We love them. To Uhuru and now to President Ruto. And I will speak to you spiritually. President Dr. William Samoei Ruto will be the last of that generation, a generation of politicians. We are about to begin a new Kenya, one that is void of politicians, but full of leaders. A new generation that is awoke, that is empathetic, sympathetic. There is going to be a new Kenya, and whatever you're experiencing is the pain before a birth. When a mother is about to give birth, there's a lot of pain. There's a lot of pain. And that's what's happening. And I'll be extremely clear. You can save this video for future reference.
Okay, let us proceed with our reaction. Hope you are doing well wherever you are. This is MikeANN's reaction. And I want to ask you a question. This Kenya that you are living, it seems like unapofanya chochote ama lolote, your life is in danger. Yesterday we saw Eric Omondi being arrested with 8 police ambao walikuwa wamevaa civilians cloth na wakawa wanamshika na wanampeleka pale mahakamani. But the reason behind it is that Eric Omondi, kile ambacho kilisababisha aweze kupitia hicho kipindi ambacho alipitia, na ni kwamba ukiangalia bei ilivyopanda ya mafuta, Eric Omondi ndiye aliyeanzisha ya kwamba watakuwa na maandamano ya kuweza kulalamikia serikali ili iweze kupunguza bei ghali ya mafuta. Na jambo la kusema ni kwamba Eric Omondi akawa anazungumza akisema ya kwamba Kenya yapaswa itoke yote, watu wapaswa watoke ili waweze kusuluhisha hili swala la bei ghali ya mafuta. Na akawa amesema ya kwamba sio hilo tu, bali kuna vitu vingi ambavyo Kenya yapaswa ikataane navyo, vitu kama finance bill ambayo kwa hakika inafaa isomwe 2026 2027, na inasemekana ya kwamba that finance bill pia haijaweza kufavor mwananchi na haijaweza kuweza kumsaidia yule mwananchi ambaye ni wa kiwango cha chini, kwa sababu things ambazo zimewekwa pale kwa finance bill ni za kumkandamiza na za kumuumiza yule mwananchi wa kiwango cha chini. Na utakubaliana nami ninaposema ya kwamba hivyo vitu vyote ndivyo vilisababisha Eric Omondi aweze kujikuta kwa wakati mgumu pale jana kwa DCI kuwa kumkamata 8 soldiers ambao walikuwa in civilian na wakamkamata. But Babu Owino amezungumzia hili swala akasema kwamba is ready to help Eric Omondi na Before I proceed, please remember to sub, to like and to comment, to give this video a support of subscribing to my channel, like to my channel, and even comment on my channel. And I always say that this Kenya, it needs three things to lead us. Haijalishi wewe ni mtoto, haijalishi mtu mkubwa, haijalishi mzee ama kijana wa Gen Z. Three things, if we have those three things, this country will go smoothly and this country will be the best country to live. First thing is love. Spread love wherever you are. Spread love, my brother, my sister. Show love to anyone, to everyone, so that Kenya can go well. Number two, spread unity. If you have unity, you can't quarrel with someone. Number three, spread peace. If you have peace, you have everything and you will be in a good place. So if you have those three things, which is love, peace and unity, you will be harmless and you will be in good position. But if you don't have those things, you will see your neighbor as your enemy. You will see someone who is near you as your enemy. But you are my neighbor, I'm your brother, I'm your sister. If you want to harm me because of politics, because of things that is happening in our country, remember that those politicians, they always talk, but end of the day, they will sit together, they will eat together, they will do things together. But what about me and you in this ground? You see, if you look me, you see me as your enemy. You want to attack, you want to kill me, you want to destroy me, and that it will make our country to be in bad position. But spread love, spread unity, spread peace wherever you are. So guys, let us proceed. Hope you have subscribed on this channel. So guys, I can say that Babu Owino, yes, atamsaidia Eric Omondi, because tuliona kwamba Babu Owino aliwasaidia wale ambao walikuwa pia wameshikwa kwa scandal kama hizo. Babu Owino akaweza kuwasaidia na wakaachiliwa. But nini ita happen, like Kenya sahii nini ina happen with, because umeangalia kwamba vitu ambavyo vinafanyika ni vitu vya kushusha hadhi, ni vitu vya kuweza kukandamiza taifa letu la Kenya. But mi naweza sema tu ya kwamba Babu Owino with Eric Omondi, with those people who will help, because Babu Owino, yes, anasaidia because alisaidia Mr. Speaker sana. Mr. Speaker sana ametoka nje na sasa pia anapiga kampeni na Linda Mwananchi. So let us believe that Babu Owino will help Eric Omondi and everything will go well. But mimi nataka nimalize tu my reaction with saying peace is the key of everything. Thank you. God bless you. God bless you so much. Remember to sub, remember to like, remember to comment on the video.